Now, the Talanta Hela football tournament got into day 4 in Nyeri County, with different teams seeking a slot in the semi-finals. Officials from Kenya Academy of Sport have urged participating teams to steer away from presenting players who are above the required age for the competition.
Mashindano imekuwa saa isipokuwa jana tulipopigwa 3-0, lakini leo tumepiga watu magoli 11-1. Sasa tunashukuru kwa yote.
Kwa hivyo mnatumaini kwamba mta proceed kwenda semifinals?
Ndio, tuna matumaini kwa sababu tumebaki na mchuano moja ambayo tuna matumaini tutawin na tuende next level.
Na kufikia sasa umeangalia angalia mechi ambazo zinachezwa, pengine ni timu gani mnaona kama inaweza wapa ushindani mkali?
Ni ilikuwa mshindano dhidi ya Busia, lakini iliisha. Sasa tunangoja kukutana nao finals.
Just make an appeal to the coaches that they just be genuine and credible. This tournament is supposed to give an opportunity for those players who have not had their opportunity to be exposed, because we are having scouts. So you cannot understand why a coach would bring a player who is playing in NSL to this level, because at that level, that player is already exposed. So it is very unfair to the talented youths who have not gotten any other opportunity to showcase their talent. So I would just appeal that we be fair. Let us give the genuine talents an opportunity to be exposed.
Moving on, the Kenya Pipeline Company